Tazama, Wachina hata wauza chuma chakavu hawakuacha. Maana sisi tukiona kitu kimekumbwa na kutu tunakiuza kama chuma chakavu. Lakini Wachina hawa wametengeneza mashine ya ajabu ambao kipitisha tu juu ya chuma kilichojaa kutu, mara moja tu kinang'aa kama kipya. Na cha kushangaza ni kwamba mashine hii si ghali kabisa.
Ushawahi kufikiria maji yaliyomo ndani ya nazi yanatoka wapi? Kwanza kabisa, mizizi ya mti wa mnazi huvuta maji kutoka ardhini kupitia mchakato unaoitwa osmosis. Baada ya hapo, maji hayo husafirishwa hadi ndani ya nazi. Kwa sababu ya nguvu ya mvutano huu, maji hufika kwenye sehemu ya ndani ya nazi iitwayo endosperm. Hapo mwanzo endosperm huwa laini kama krimu na hukaa kwa utulivu ndani ya nazi. Baadaye sehemu hii laini huganda na kuwa ngumu, huku maji yaliyosalia yakihifadhiwa ndani ya nazi. Maji hayo yaliyohifadhiwa ndiyo tunayoita maji ya nazi, ambayo ni sehemu ya mchakato wa kutengeneza endosperm.
Habari vijana wote mlio katika umri wa miaka 20. Huu ni ujumbe kwa ajili yako, na kama utakataa, jiandae kuichoma future yako kwa mikono yako. Sasa nisikilize. Wanawake sio marafiki zako, na ngono katika umri wako ni adui nambari moja. Na kama ukishindwa kumzuia farasi wako aliye ndani ya zipu, jiandae kuizika future yako. Kama utaanza kuwawinda wanawake katika umri huu badala ya kuyajenga maisha yako, tambua utakuwa umeangamiza mwenyewe na tayari utakuwa umepotea. Haupendwi kama unavyofikiria, wala sio muhimu kwa mwanamke yeyote ule zaidi ya mama yako. Kamwe, narudia tena, kamwe usijaribu kuwekeza kwa wanawake kwenye kipindi hiki. Kwenye umri wa miaka 20 na kuendelea, kuwekeza kwa wanawake unajitengenezea kifo na uzee mbaya wa majuto. Ndiyo kwanza hauna maisha. Huo umri wa kujitafuta, ulivyo mpuuzi, unafikiria unaweza kuishi na mwanamke ni ujinga. Toa hizo hisia. Wanawake hawakuumbwa kupambana kwa ajili yako, wametengenezwa kuungana na washindi katika mbio za maisha, katika mstari wa mwisho wa ushindi. Mwanamke anaweza kuchukua kila kitu ulichompa kwa upendo na akakuacha kama mlevi anavyoacha pombe yake akienda chooni. Usiwekeze kwa wanawake, utabaki kuumia moyo wako. Wakati huo yeye atakuwa amekwenda kwa mwanaume mwingine aliyekuzidi kila kitu. Kwenye miaka 20 kabla ya 30, huu sio muda wa kupenda. No time for romance, no time for commitment. Hii ni vita na lazima ushinde mpambano huu kabla hujapotezwa mazima. Kuoa kwenye umri huu ni sawa na kujifunga pingu kisha kuzitupa funguo kwenye bahari ya Hindi, hauwezi kupona. Narudia tena, usipoteze muda wako kwenye kusaka mapenzi kwa wanawake kijana. Nguvu unayotumia kusaka wanawake, tumia nguvu hiyo kuijenga ngome yako imara. Ukweli ni kwamba mwanamke mwenye miaka 20 na mwanaume mwenye miaka 20 hampo sawa kabisa. Mwanamke katika umri huu anakuwa yupo kwenye ubora wake na dunia nzima inamtazama yeye. Thamani yake